Mambo yanazidi kuharibika tena zaidi upande wa Homa Bay County, mahali ambapo Sifuna na timu yake ya Linda Mwananchi wanaelekea. Tunapozungumza sasa hivi, Rigathi Gachagua anasema kwamba kuna mipango ya kutuma goons pamoja na watu ambao ama wapige na waumize watu wakati wa mkutano wa Linda Mwananchi ambao unataendelea upande wa Homa Bay County. Kwanza msikize Rigathi Gachagua.
The president did promise that goons will not be allowed anywhere in the republic. He did promise that all goons will be arrested. So far, no arrests have been made. Despite his assurances, I have credible intelligence that PS Raymond Omolo and Gladys Wanga have organized on Sunday goons to beat people and kill people in Homa Bay against Linda Mwananchi. I want to ask President William Ruto, can you instruct PS Raymond Omolo to stop organizing goons to attack Linda Mwananchi in Homa Bay? Can you instruct Gladys Wanga, the person you have promised to be your running mate, to stop organizing goons against
So mtazamaji, huyo ni former Deputy President Rigathi Gachagua akizungumza na kusema kwamba Raymond Omolo tayari ana mpango wa kuweza kuumiza watu ambao wataenda kwa Linda Mwananchi, rally ambayo imekuwa organized na Edwin Sifuna. Lakini nataka usikize sasa gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga, mtazamaji wangu, vile naye anazungumza kuhusiana na hii rally ya Linda Mwananchi upande wa Homa Bay County. Kwanza tazama.
And we have already said it clearly to anybody who wants to come to Homa Bay, you are free and you're welcome. Don't create unnecessary propaganda to increase the stakes of your visit. Don't. We don't want you to come with people armed with pangas, rungus, machetes, bows and arrows to come and hurt our people, innocent people who will be going about their business. We don't want you to do that. And we have seen you doing that in the past. Every time you have visited here, these our people have never carried bows and arrows. Ever since we started, even when we have fought for anything, it has never been with bows and arrows. It has never been. So we don't want you to introduce new things here of buying crude weapons for people, bringing them here and creating chaos, and then in anticipation, creating reverse psychology propaganda.
So mtazamaji, huyo ni gavana wa kaunti ya Homa Bay County Gladys Wanga, ambaye mtazamaji wangu nilikwambia kwamba inasemekana kwamba ama ilikuwa inasemekana kwamba yeye ndio anapendekezwa na President William Samoei Ruto asimame kama president ama deputy president mwaka wa 2027.
Oh, sikuwa nataka kuongea leo, like, ikabidi tu uniongee. Rigathi Gachagua, huwezi kuwa kama Raila, huwezi. Gachagua, huwezi kuwa kama Raila Amolo Odinga, huwezi, huwezi. Hata photocopy ya Raila huwezi. Hata Gachagua amekaa tu mahali Gachagua amevuta tu bangi yake. Gachagua akavuta bangi, akavuta bangi yake, akaita media. Sasa anatuambia in 4 years vitu yenye William Samoei Ruto amefanya. Na hii serikali walianza pamoja. Kama ni uuaji, waliua pamoja. Acha kutupima wewe. Acha hakuna mtu mjinga sahi. Ati Gachagua anatuambia, oh, siku moja pesa ni Ruto natengeneza. Wewe ulijuaje kama si mwizi? Wewe ulijuaje? Kumbe mwizi anajua mwizi mwenzake. Gachagua pole. Huwezi kuwa kama Raila Amolo Odinga, huwezi. Na tuwezi kukufuata. Ufuate na watu wa Mount Kenya. Na kama umeona ni ngumu, gawa kwenyu. Mtengeneze Kenya yenyu. Wacha kutusumbua bwana. Ati Gachagua anatuambia anaona hii Kenya sasa Kenya ni ya Gachagua. Hapana. Gachagua, sisi na wewe ni kama mafuta na maji. Hatuwezi, kama tuko hamutakuwa, na mkiingia tunatoka. Hamutaki sisi nyinyi, kila mtu akae kwao. 1997 Raila akasimama, mkamuibia tu, tukakubali, tukaenda kwa barabara, tukakufa. Kenya ikakuwa sawa. Tuo tunakuwa wajinga zaidi, tuko support, tukaonekana sisi ni wajinga zaidi, tuko support. Kenya ikakuwa ni sawa.
Raila akaona pana, Kibaki wa ufanyi, wacha nisimame. Raila akasimama, wakaona huyu mzee ni mjinga zaidi, tukashinda, wakatuibia watu wakakufa, wakakufa, wakakufa. Sasa hiyo Kibaki ni kiwete, na tukakubali tu tuongozwe na kiwete, na tuliibiwa, tukakubali. Uhuru akakuja tena, tukashinda, tukaibiwa, tuko tu. Uhuru akatuibia mara mbili tu. Uhuru ametuibia mara mbili, anatuibia tu. Ruto akakuja tena, tukazungumza Raila tena, wakakataa. Uhuru akatuibia, akapea Ruto. Ati tena sasa hivi mnatuambia tena tutuweke serikali. Kumbavu nyinyi watu wa Mount Kenya. Hapana, nani mjinga? Sisi wajinga bwana. Hata nyinyi mutakubali matokeo 2027, mutakubali lazima. Wenye mnatuibiaga tu. Hata sisi tunakubali. Tuwasema tumeibiwa, tumekubali. Hata nyinyi mutakubali. Ruto asi awin, asiwin anatangazwa. Kama kuna kila mtu kwa mama yake. Kenya iko sawa.
So mtazamaji, ni lazima wafanye kila wawezayo kuhakikisha kwamba hii rally ya kina Sifuna haita succeed, kwa sababu kama itakuwa successful, basi hawatakuwa na jambo lingine la kumconvince William Samoei Ruto kwamba bado wafuasi kuna wafuasi huko. Na unajua iwapo Gladys Wanga atasemekana kwamba hana wafuasi, basi hiyo itakuwa inamaanisha kwamba hakuna vile atamsaidia President William Samoei Ruto mwaka wa 2027, na hiyo itamaanisha kwamba hakuna vile ODM watapewa nafasi ya deputy president. Lakini iwapo watafanikiwa ku make sure kwamba watu wa Nyanza region hawataki stories za Oburu, no, sorry, hawataki stories za Sifuna, hawataki stories za Babu Owino, hawataki stories za Linda Mwananchi, hawataki stories za Rigathi Gachagua, wanataka tu William Ruto na Linda ground yake ya Oburu, basi William Samoei Ruto anaweza akawaangalia na probably anaweza akawapea nafasi ya deputy president kwa mara ya kwanza kutoka Nyanza region. Although I'm not sure kama kuna mtu ambaye ataweza kuconvince watu wa Nyanza region kwamba Ruto ni mzuri kuliko Babu Owino, kwamba Ruto ni mzuri kuliko Rigathi Gachagua, Ruto ni mzuri kuliko Kalonzo Musyoka, Ruto ni mzuri kuliko Edwin Sifuna. I don't think kama kuna mtu ambaye ataweza kuconvince watu wa Nyanza region na wakubali kwamba Ruto ni mzuri ama is better than hao watu wote ambao nimekutajia. Lakini kama atakuwa basi huenda wakapata nafasi ya kuweza kupewa nafasi ya deputy president. Although chances za William Samoei Ruto kushinda mwaka wa 2027 bado ziko chache sana. Yaani nilikwambia kwamba not unless miracle ifanyike, sidhani kama kuna uwezekano William Samoei Ruto kushinda kiti cha urais mwaka wa 2027, not unless miracle ifanyike. Kama ni miracle itafanyika sawa, lakini kama sio miracle itafanyika, basi I think itakuwa ngumu sana. In fact, William Ruto ataandikisha historia ama anaweza andikisha historia kuwa rais wa kwanza Kenya kuwa rais kwa awamu moja peke yake. Lakini hiyo ni maoni yangu tu. Sijui na maoni gani mtazamaji wangu, ningependa nisikie hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.